Karibishe mtumishi wa Mungu Wesley. Usione kimo, ni mtumishi wa Mungu. Wewe sikiza maneno ambayo atakayokuwa nao kiwanjani. Karibu.
My name is Wesley Felix Odango. Revelation chapter 1. The revelation of Jesus Christ, which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angels unto his servant John, who bare record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ, and of all things that he saw. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. John to the seven churches which are in Asia, grace be unto you, and peace from him which is, and which was, and which is to come, and from the seven spirits which are before his throne, and from Jesus Christ, who is the faithful witness, the first begotten of the dead, and the Prince of the kings of the earth. Unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood, and hath made us kings and priests unto God and his Father, to him be glory and dominion forever and ever. Amen. Behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him, and all kindreds of the earth shall wail because of me. Even so, Amen. I am Alpha and Omega, the beginning and ending, saith the Lord, which is, and which was, and which is to come, and which is to come, the Almighty. I, John, who also am a brother and companion in tribulation and in the kingdom of patience and Jesus Christ, and was in the island that is called Patmos for the word of God, that of the testimony of Jesus Christ, and of all things that he saw. Blessed is he that readeth. I was in the Spirit on the Lord's day, and I heard behind me a great voice as of a trumpet, saying, I am Alpha and Omega, the first and the last, and what thou seest, write in a book, and send it unto the seven churches which are in Asia, unto Ephesus, and unto Smyrna, and unto Pergamos, and unto Thyatira, and unto Sardis, and unto Philadelphia, and unto Laodicea. And I turned to see the voice that spake with me, and being turned, I saw seven golden candlesticks. And in the midst of the seven candlesticks, one like unto the Son of Man, clothed with the garment down to the foot, and girt about the paps with a golden girdle. His head and his hair were white like wool, as white as snow, and his eyes were as a flame of fire, and his feet like unto fine brass, as if they burned in a furnace, and his voice as the sound of many waters. He had in his right hand seven stars, and out of his mouth went a sharp two-edged sword, and his countenance was as the sun shineth in his strength. And when I saw him, I fell at his feet as dead. And he laid his right hand upon me, saying unto me, Fear not, I am the first and the last. I am he that liveth and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And hath the keys of hell and death. Write the things which thou hast seen, and the things which are, and the things which shall be hereafter. The mystery of the seven stars which thou sawest in my right hand, and the seven golden candlesticks. The seven stars are the angels of the seven churches, and the seven golden candlesticks which thou sawest are the seven churches.
Biblia inasema onya kwa uvumilivu wote. Na kitu gani?
Inasema hivi, kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Kwa nini?
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Sasa maandiko yanasema watu watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kuzifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi.
kwa Kwa nini?
Kwa kuwa wana wa masikio
Kwa kuwa wana masikio ya nao
utafiti, nao.
Wasisikie yaliyo kweli kuzigeukia hadithi za uongo.
na Tulia. Sasa madhumuni ya mikutano kama hii ni kuweka kweli, kweli iweze kubainika na uongo uweze kubainika. Tayari maandiko yanasema watu watageukia hadithi za uongo. Kuna hadithi nyingi tu za uongo ambazo zimetungwa tungwa na wanadamu. Ni vitabu ambavyo vinaaminika, lakini ndani yao hamna uzima wala hamna kweli. Lakini kwa sababu tumekwisha kuonywa watu wakae katika kweli, inamaanisha kweli itatuweka huru. Lakini mwalimu wangu, hii kweli ambayo inafaa kutuweka huru tunaweza kuifahamu kwa njia gani?
Mwalimu,
Sawa eh?
Mwalimu,
Unajua tunasubiri walimu wa Kiislamu, sawa eh?
mwalimu,
Maana watu wengi wanauliza kweli tutaifahamu kwa njia gani? Maana vitabu ni vingi tu. Kuna vitabu vya Budha, kuna vitabu kama Qur'ani na kuna vitabu vya hadithi, viko vingi tu. Kuna Biblia na kuna vitabu vya Shinto, kuna vitabu vya Wachina. Vitabu ni vingi ambavyo vinasomwa duniani ili wanadamu waweze kutafuta kweli. Lakini kweli inapatikana wapi, mwalimu wangu?
Mwalimu,
Hebu nisaidie Yohana 14 aya yake ni ya 6. Maandiko yanasema, inasema
inasema hivi, mimi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ehe, ndiyo na nini, twende ila basi hapo hakuna kesi. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo tunapoweka mazingira yawe kwa njia hiyo, inabidi tuweze kuwa na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu amezungumza ndani ya neno lake na angependa watu wawe na imani. Nimemwona mwalimu mkongwe Yusufu Muhammadi ameweza kuwasili katika viwanja hivi. Bila shaka nina imani ya kwamba kwa dakika ambazo hazitapungua kama 10 hivi, basi mafundisho yatakuwa yanaanza rasmi. Vile vile kwa sababu walimu wameweza kuwasili, mada ya leo nimearifiwa. Mada ya leo nimearifiwa siku sahihi ya ibada ni gani kulingana na maandiko, kulingana na Biblia na kulingana na Quran. Mada iliyoko leo, je, siku ya ibada aliyoichagua Mwenyezi Mungu wanadamu wajipe raha duniani katika ibada. Mimi sikusema kuomba, mimi nimesema katika ibada, maana mada ilichaguliwa, mimi sikuwepo jana, lakini ndiyo mada ambayo ipo mbele yetu. Siku sahihi ya ibada kwa mujibu wa Biblia na Qur'an ni ipi ambayo Mwenyezi Mungu kaichagua kaitenga wanadamu wafanye ibada? Hiyo ndiyo mada iliyoko. Kwa hivyo mwalimu wangu, na imani mtanipatia uelekezo tu kidogo, maana jana sikuwepo, sijui nani walitanguliza mada jana. Basi kama ni sisi tunaanza mada, vitabu havijafika sasa, inakuwaje? Hapa kuna mtihani mkubwa. Pia tasubiri vitabu viweze kufika, lakini tunaweza anza. Hebu niweze kuwasalimia tena Wakristo wote wangapi walioko hapa? Hebu nione kwa mkono. Kama wewe ni Mkristo nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Hebu nione Waislamu waliofika kwenye mkutano. Kama ni Muislamu tu nyosha mkono niweze kuwakaribisha. Asante. Niweze kuwasalimu pia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana jihisini. Mumekaribishwa katika viwanja hivi, tunawapenda sana. Na vile vile ningependa kusema ya kwamba mkutano huu, maana watu wengi huwa na dhana ambazo ni mbovu katika mawazo wanapo sikia kuna mkutano wa kujadiliana maandiko, watu wengi hufikiria ni kubishana, watu wengi hufikiria ni mambo yasiyokubalika, lakini siyo hivyo. Biblia inasema watu wajadiliane, aya ni nyingi tu. Qur'ani vile vile inasema watu waitane wajadiliane. Kwa hivyo bila shaka sidhani kama tuko nje ya maandiko ya Mwenyezi Mungu tunapoweka mijadala kama hii, kwa sababu tunataka kubainisha kweli Na batili, haki na uasi, watu waweze kubainisha na waweze kufuata haki bila kupoteza muda. Bila kupoteza muda, bila kupoteza muda, nataka tuweze kufungua mkutano huu kwa dua, na kwa sababu ni walimu wa Kikristo ndio watakaotanguliza mada, nataka nimkabidhi mike Shehe Yusufu Muhammadi aweze kumkabidhi mike shehe wake ama yule ambaye atakayetia dua kwa upande wa Waislamu, kisha baadaye tutatia dua alafu tuanzishe mada.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم استرنا فإنك خير الساترين. يا إله الأولين والآخرين إنك على كل شيء قدير. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Haya, baada ya shehe kutoa dua, basi nitatia dua, baadaye nitamkaribisha mwalimu Ustadhi Kasina aweze kutanguliza mada hii tunaposikiliza. Kwa hivyo tachukua dakika 15 15. Yusufu Muhammadi Yusufu Mkirene, vipi? Dakika 15 15. Safi eh? Tachukua dakika 15 15, kisha baadaye kama ilivyo kawaida tutaingia dakika 10 10, alafu kutakuwa na dakika za kuuliza maswali, kisha tamalizia. Nitatia dua, baadaye nitamkaribisha mwalimu Ustadhi Kasina. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema ni asante, umetujalia nafasi nyingine ya kukutanika katika viwanja ili tuweze kuendeleza ujumbe na kufundisha neno lako. Tunakuomba utubariki na uwe pamoja nasi, ututangulize mbele zetu, utuongoze katika kweli yote. Walimu watakaosimama Bwana, ukawajalie neema na ukawapatie hekima, maandiko watakayoyatoa Bwana yaweze kutufaidi katika mada iliyoko mbele yetu, siku sahihi ya ibada. Hebu jitukuze na ukatujalie neema ya kujua neno lako na mapenzi yako. Anza pamoja nasi tunakuomba, na utamatishe pamoja nasi tunakusihi. Tangia sasa hadi mwisho uwe pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini. Amina. Haya, tutachukua dakika 15 za kwanza ili tuweze kumkaribisha mwalimu Ustadhi Kasina aweze kutanguliza mada.
Semaje?
Karibu Ustadhi.
Tasoma? Tasoma. Mimi nilikuwa nataka ukae hapo karibu. Sawa. Acha tu nimwekee alafu nitaendelea tu, sijali. Ni ile namuongoja akuje nihakikishe iko sawa.
Haya, asante sana mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi hii ambayo ni nzuri sana. Mwenyekiti huyo.
1 2 1 2
Haya. Haya.
1 2
Walaje utang'ang'ana naye hivi.
1 2 1 2.
Haya. Sawa sana. Kwa hiyo siku ya leo somo ambalo liko mezani ni ipi siku sahihi ya ibada? Na uelewe Kiswahili vizuri, hatuzungumzii maombi, tunazungumzia siku sahihi ya ibada. Kwa sababu gani tusiwe tunazungumzia maombi? Maombi Unaweza ukaomba wakati wowote. Hebu nisomee kitabu cha Luka 18, andiko lake ni lile la kwanza, inasema namna gani mwalimu wangu?
Injili ni ya Luka 18.
Aya ya kwanza.
Inasema hivi mwalimu wangu, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Naam. Yesu akawaambia mfano. Kwa hivyo kumwomba Mungu ni siku zote, wakati wowote. Na ndio sababu hebu rudia tena Timotheo wa kwanza 2:1. Yaani maombi unaweza ukafanya wakati wowote, wakati wowote. Lakini leo hatuzungumzii maombi, tunazungumzia siku sahihi ya ibada kulingana na vitabu ni gani? Soma mwalimu.
Inasema hivi, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani.
Ndiyo. Basi kabla ya mambo yote, hiyo ni andiko, nataka dua na sala na maombezi. Unaona? Kwa hivyo maombi unaweza ukafanya kabla ya mambo yote, mwalimu wangu. Na ndio sababu unaona Wakristo wanamuomba Mungu sana kuliko mtu yeyote amewahi ishi dunia hii.
Ndivyo hivyo.
Wakristo wanaomba Mungu sana. Kwa sababu gani? Kabla ya jambo lolote lazima waombe, mwalimu wangu.
Ndivyo hivyo.
Kabla ya jambo lolote lazima wapige dua, lazima wasali, lazima maombi. Kwa hivyo leo hatuzungumzii maombi, tunazungumzia siku sahihi ya ibada. Uelewe kuna tofauti ya maombi na ibada. Ibada iko na vitu vyake na maombi kuna vile unavyofanya. Kwa hivyo tunapozungumzia swala hili lazima likuwe limeambatana na maamrisho fulani ambao Mwenyezi Mungu ameyaweka. Mwalimu wangu, mfano nisomee Qur'ani sura ya 4 aya ya 47.
Nipo 4:47 Qur'ani.
Soma.
Inasema hivi mwalimu wangu, 4:47.
Sawa?
Inasema hivi, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyowateremsha, yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama na tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Soma. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Na amri ya Mwenyezi Mungu
Usikie kuna kitu kimetajwa, kuna watu walioadhibiwa walioharibu utukufu wa Jumamosi. Na andiko linamalizia kusema amri ya Mwenyezi Mungu Kwa hivyo kuna amri ambayo inaambatana na siku ya Jumamosi, mwalimu wangu.
lazima kufanywa.
Vitabu hivi bwage, usiongee hapo, tushirikiane. Bwaga tu vitabu hapo. Amri ya Mungu inahusiana na somo ambalo tunazungumza hapa, mwalimu wangu.
Kweli.
Kwa hivyo kama ipo lazima tuifuate na tuitafute mahali ipo. Sawa mwalimu?
Kweli.
Soma Kutoka 20, andiko lake ni lile la 8.
Kutoka 28.
Hii ndiyo mada ya siku ya leo, siku sahihi ya ibada ni gani?
Pumzi ya Mungu yasema hivi,
Mimi nitafundisha tu alafu niketi chini. Soma.
ikumbuke siku ya Sabato
Andiko nasema ikumbuke siku ya Sabato.
uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba,
Soma. Siku sita fanya kazi. Sawa. Lakini usikie vizuri, andiko nasema lakini siku ya ngapi?
Ya saba
Lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Kumbe siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufugwa, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Nani? Ehe. Sawa. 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 Soma.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Maana kwa siku sita alafu kisha Ehe.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato
Usikilize vizuri andiko. Kwa hiyo Mungu akaibariki siku ya Sabato, la pili akaitakasa.
akaitakasa.
Kwa hivyo hii siku ya Sabato, siku ambayo ni ya ibada, iko na amri ambayo iko juu yake. Amri ya ngapi? Amri yake ni ya 4.
Ne.
Tunapozungumzia viwanjani siku ya leo, mwalimu wangu, hapo kuna makundi mawili, kuna Waislamu na kuna Wakristo.
Ndivyo hivyo.
Sasa hii ya Waislamu tunataka andiko ambalo liko na amri, wanaambiwa wasifanye kazi yoyote katika siku ya Ijumaa. Hiyo ndio tutakuwa tunahitaji viwanjani. Andiko limesema amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima kufuatwa, na tumeona inaingiana na siku ya Sabato.
Kweli.
Sasa lazima tuulize vitabu, hii siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya ibada ama ilikuwa ni siku ya kuuza njugu? 763 Qur'ani, mwalimu.
763 Qur'ani
Asije mtu akasema oh, unaona mnatafuta ukweli katika Qur'ani, vitabu viko hapo visomwe. Wewe tetea hoja yako, sio kutetea vitabu. Tetea hoja, soma.
inasema hivi, na waulizeni habari za mji ambao
Ndio namaliza mapema. Ehe. Mnaambiwa mkiwa na itilafu, ulizeni Habari za mji ambao Huo mji ulikuwa kando ya bahari.
ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walipokuwa wakivua, wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye nini tu.
wafanye ibada tu.
Kwa hivyo siku ya Sabato, mwalimu wangu, ni ya kuuza njugu ama ni ya kitu gani?
Ni ya ibada tu.
Hiyo ndio andiko. Mimi ukija hapa mwalimu wa Kiislamu, tuletea andiko. Siku ya Ijumaa ni siku mfanye ibada tu. Sisi tutasilimu, tutaanza kutangaza la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, takbir, Allahu akbar. Ukitutolea hiyo, sisi tumewatolea katika maandiko, Sabato ni siku ya kufanya ibada tu. Sasa ukikosa kufanya ibada, ukikosa kuheshimu siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya Sabato, ni kitu gani kitakupata? 265 Qur'ani mwalimu.
265 Qur'ani. Inasema hivi mwalimu wangu, yaani leo nakwenda, inasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Ndio. Kwa yakini mmekwisha kujua habari, na ni kweli Waislamu mmejua habari za wale walioasi miongoni mwenu
katika amri ya kuheshimu
katika amri ya kuheshimu.
Jumamosi.
Kwa hivyo sio Ijumaa, ni siku gani?
Jumamosi.
Endelea na andiko.
Inaendelea kusema hivi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Ndiyo. Tukawaambia kitu gani? Wakaambiwa wakuwe manyani wadhalilifu, manyani wadhalilifu, wale ambao wamekataa kushika amri ya Jumamosi. Mwalimu wangu, amri ya nne Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kando na hiyo basi utakuwa nyani. Sasa ukija hapo tutueleza nyinyi, kwa sababu mmekataa kuheshimu Jumamosi, mmekataa kuheshimu Sabato, mmekuwa manyani ama ndio mnasubiri kuwa manyani? Ukija hapo tutueleza. Ya pili, mwalimu wangu, lazima tutafute katika vitabu hii siku ya Jumamosi ama siku ya Sabato inajulikana kwa jina gani?
Nipo.
Na Waislamu je, mnaambiwa muheshimu ama muikatae? Qur'ani sura ya 16 aya ya 124. Qur'ani tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwani imetoka katika Al-Muntakhab. Ukisikia kitu yote imetoka katika Al-Muntakhab ni kitu ambacho hakina wasiwasi wowote. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, hakika siku ya Sabato,
Ndio. Na msikilize vizuri Waislamu mko hapa. Hakika siku ya Sabato, kwa hivyo sio Ijumaa, ni siku gani?
yaani Jumamosi, Jumamosi.
Mimi nasubiri mwenye atakuja aseme wewe ilikuwa Waisraeli ndio tumalizane. Hakika siku ya Sabato Jumamosi, piga tanibii.
Inasema hivi kwenye taribii yake, mchuzi mzuri, inasema
Ndio. Wala
inasema hivi, na siku ya Jumamosi wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
wala hapo wala. Mwalimu anachukulia wale kama unasoma peupe penyewe. Ni hapo tu, usikuwe na wasiwasi.
Ndio hiyo.
Tutasoma na tuache vitabu hapo upitie.
Inasema hivi, wala
Soma tena. Unajua vitu vingine vinatoka viwanjani, wanashindwa hivi vitu vinakuwa kwa vitabu vyetu ama ndio hao wakaandika? Ni vitabu vyenu vile hamsomi.
ni mpya.
Soma mwalimu.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
na kuiacha,
Hao ni Waislamu wanaambiwa wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa. Yaani siku ya Ijumaa unasema mashallah, leo ni siku ya ibada. Hiyo siku hata kama uvai kanzu, ndio unaona hata watu wamevaa kanzu, mwingine anavuta bangi, anavuta sigara, lakini amevaa kanzu. Kwa sababu gani? Akisema ndio siku ya ibada, anaitukuza zaidi. Lakini Mungu anasema katika Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha, maliza, kama ilivyo Kwa hivyo Uislamu wa sasa ukiona unakataa Sabato, mwalimu wangu, sio Uislamu wa kweli.
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Maana Uislamu wanaambiwa waitukuze siku ya Sabato ya Jumamosi, lakini wao wanaposikia hivyo wanabadilisha, wanasema hapana, ni Ijumaa.
Kweli.
Ijumaa ndio sababu unaambiwa uitukuze, uitakase, sijui ifanye nini. Tutasubiri hiyo maandiko hapa. Andiko lilisema siku ya Sabato usifanye kazi yoyote, mwalimu wangu.
Kweli.
Sasa swali ni hili, ukifanya kazi yoyote katika siku ya Sabato hatima yako itakuwa gani? 31:15, kitabu ni cha Kutoka, mwalimu wangu, Exodus.
Kutoka 35
31:15.
31:15 Inasema hivi mwalimu wangu, kazi itafanywa siku sita.
Sawa. Kazi Unaposikia kazi, kuna mwingine utakuja kusikia oh, maspika, sijui hao walibeba maspika, Sijui alifanya nini.
Tano.
Na kusubiri tu hapo.
Tano.
Maana najua lazima utapita hapa sasa mwalimu. Najua lazima atataja hiyo. Vitu viwili atakosa kutaja mwalimu wangu, ya Waisraeli na maspika imeletwa viwanjani. Utasikia tu.
Ndivyo hivyo.
Na si kwamba mimi ni nabii, maana najua atapita hapo. Hoja hakuna. Soma mwalimu.
Kazi itafanywa siku 6,
Kazi itakung'utwa siku 6.
lakini siku ya saba
Lakini siku ya saba
ni sabato ya kustarehe kabisa,
ni sabato ya kustarehe kabisa, Maliza.
takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote hakika yake, na sio sisi tutakaomuua, Mungu mwenyewe atakuja kumwangamiza.
katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Kwa sababu gani? Alikataa kuheshimu Sabato, akafanya kazi zake siku ya Sabato, akakuwa na mambo yake. Lakini hii eleweke, ni kazi ambayo inakuletea mshahara, mwalimu wangu. Na andiko limesema kwamba ni starehe, ni starehe, ni kustarehe, si ni kweli?
Sana.
Sasa huku kustarehe ni kupi? Je, ni kukaa nyumbani na mke wako ukiangalia Afro Cinema ama ukiangalia Manchester United, ama ni kustarehe kwa aina gani? 23:23 kitabu ni cha Walawi.
Kitabu ni cha Walawi 23:23. Inasema hivi mwalimu wangu.
Naam.
Walawi 23:23.
Na ndio ujue sisi ndio walimu wa Waislamu mwalimu.
Inasema hivi.
Mwalimu atakapokuja hapa hatafundisha, ataanza kupitia andiko langu moja kwa moja. Huyu mtoto, sijui huyu mtoto, sijui utasikia. Soma.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli.
23, 23:3. Samahani.
3 inasema hivi, mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
kusanyiko takatifu.
Kwa hivyo si kukaa nyumbani, ni kusanyiko takatifu. Wewe unatoka kwako, mimi natoka kwangu, mwingine anatoka kwake, tunakusanyika mahali pamoja, linaitwa kusanyiko takatifu.
Kweli. Takatifu.
Tunamfanyia Mungu ibada katika siku hiyo ya Sabato. Mwalimu wangu, sasa kwa sababu Sabato iko, hii Sabato ni ya nani?
Nipo.
Bwana wake ni nani? 2:27 kitabu cha Marko. Soma mwalimu.
Kitabu ni cha Marko 2 aya yake 27.
Ndio. Soma.
Pumzi ya Mungu yasema hivi.
Ndio.
Inasema Marko 2:27. Ilikuwa kwingi. Inasema akawaambia, Sabato
Ndio. Yesu akawaambia nini? Yesu akawaambia Sabato
ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Sabato yaumul sabti ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Basi
Usikilize pointi hiyo. Basi mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo Kwa hivyo Yesu ndiye Bwana wa nini?
mwana wa Adamu, ndiye Bwana wa Sabato pia. Wa Sabato.
Ukija hapo tujibu, Bwana wa Ijumaa ni nani? Maana tumepata Bwana wa Sabato ni Yesu Kristo. Sawa mwalimu?
Kweli.
Bwana wa Ijumaa atakuwa ni nani? Na la pili, maana tumekatazwa kufanya kazi yote siku ya Sabato.
Mtihani huo.
Je, Ijumaa wamekatazwa kufanya kazi? 62:9 Qur'ani mwalimu.
62:9 Qur'ani. Inasema hivi mwalimu wangu.
Naam.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
Mkukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo mahali ulikuwa mwalimu, ukisikia adhana, adhana ni ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Wewe ukisikia hiyo ukiwa unafanya kazi, unafunga biashara kwanza, ndio ukienda Isili siku ya Ijumaa mwalimu, wakisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaona maduka yote kuko kwa kwa kwa, wanaenda.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Kwa sababu gani?
Yamefungwa.
Wanaenda kumtaja Mwenyezi Mungu. Na kutaja Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Kwenda tu Allahu Akbar, Allahu Akbar na kurudi tena kazini. Maliza andiko.
Na acheni biashara.
Na mnaambia acheni biashara.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Kufanya hivi Piga tanbii.
Kwenye tanbii nasema hivi, siku ya Ijumaa
Ndio. Usikilize vizuri, siku ya Ijumaa
haikatazwi kufanya kazi,
Kwa hivyo siku ya Ijumaa haijakatazwa kufanya kazi,
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
kinyume kama wengine wanadhani, utawasikia hapa wanadhani kinyume baadhi ya watu. Endelea.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali uende upesi wakasali, sio wasifanye kazi kutwa.
Endeni upesi mkasali, Ndiyo.
Na sala na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao.
Sala itakapoisha watoke Kwa hivyo ikimalizika tu sala, mtoke mkafanye kazi zenu. Kama ulikuwa kwa mjengo unarudi kwa plasta. Kama ulikuwa unauza nguo unarudi 50 50, 100 100. Kama ulikuwa unauza njugu unaanza tena kuzungusha. Haujakatazwa Kufanya kazi, lakini ile ambayo imekatazwa kufanya kazi ni siku ya Sabato.
Haya, safi kabisa.
Mwenyekiti.
Haya, tunashukuru sana Mwalimu Kasina ameweza kufundisha kuhusu ibada au siku sahihi ya ibada kulingana na maandiko au mada iliyoko. Vile vile bila kupoteza muda, ningependa nimpe mwalimu wa Kiislamu pia nafasi dakika zake 15 aweze kufundisha umma. Je, kulingana na maandiko anaelewaje? Je, kuna siku ya ibada Mungu kaiweka ama mwalimu Kasina akazungumza mambo yake tu? Sijui ni mwalimu yupi atakayesimama. Nimeona Yusufu. Utatumia dakika zako 15 vile vile ili uweze kufundisha umma katika maandiko haya. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. We fundi wa mitambo, sijakuja kukohoa hapa. One, two. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji, haumbwi, ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, yupo, ni mkubwa na haonekani. Tukimtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kibinadamu, amani ya Mungu iwe juu yenu. Hawapo eh?
Iwe nawe kwa niaba yao.
Asante. Na ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Ama kweli sasa unaweza ukagusa mwenyekiti, mimi nashangaa tena, huu ni msiba ugongao moyo, ni msiba ugongao moyo. Mwalimu mzima kukusanya umma kama huu, eti anakuja kufundisha siku ya ibada, na ambao siku yenyewe ya ibada hajatoa kwa kitabu anachokitegemea, alafu akawa muoga, ho, atakuja kusema hivi. Sio nakuja kusema, huo ndio ukweli, hujawaambia. Hilo ndio tatizo. Alafu katika kuwadanganya Wakristo, kwa sababu hawa jamaa wameishi uongo, kuzaliwa uongo, kupiga kelele, kila kitu, ndiye akaanza na kuwadanganya ili wakae watulie. 4:47 Qur'ani, hiyo inakuhusu vipi?
4:47 kitabu cha Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Ndio. Watu kitabu hawana, mtume hawana, dini hawana, tatizo tu kutengeneza tengeza kimajungu. Sikiliza vile aya inasomwa eh?
Inasema hivi mwalimu wangu, enyi mliopewa kitabu.
Nipe habari. Sikiliza sasa, wewe umepewa kitabu gani? Wewe hata unaweza kuambia watu kitabu gani ulipewa wewe? Eti anasema yeye pia alipewa kitabu gani?
Juzi alisema kwao kila siku kila kitu ni ibada, kula ni ibada, sijui nini ibada.
Tunakuja hapo, tunakuja hapo. Twende mwanangu.
Inasema hivi, aminini tuliyoteremsha yanayosadiki yale yaliyokuwa nanyi
Ehe. Sasa wale waliopewa kitabu nafikiri ni wale Wayahudi. Wewe si Myahudi, si wadanganya watu. Ndio wanaambiwa waamini hii Qurani, wewe unaiamini? Kimya. Kakunja uso. Sijafanya wewe Mkristo. Twende mwanangu.
kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni,
Kumbe hawa wanaambiwa waiamini hii Qurani kabla shingo zao hazijafanywaje? Hazijageuzwa. Ehe.
au kabla ya kuwalani kama tulivyowalani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Safi.
Na amri ya Mwenyezi Mungu
Amri ya Mwenyezi Mungu ni akawaambia eti ni Waislamu, nyinyi ndio mnaambiwa mfuate amri ya Mwenyezi Mungu.
lazima kufanywa.
Maneno haya yanayosoma ndani ya Qurani wewe yaamini. Hiyo nishafuta. Akakimbia kimbia akaenda 760 163. Hapo ndio ulikufia na ukamaliza mada. Soma.
763 Qur'ani
Yaani wewe unaweza toa Qurani hivi hivi tu tukakuachilia hivi. Soma mwanangu.
inasema bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Huo mji unaujua?
Sio Ruiru.
Hapa Ruiru hapa kuna bahari.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
Watu wa mji huo, hao watu wa mji huo ndio walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Wasifanye kazi katika siku hiyo,
wafanye ibada tu.
ibada tu. Nimengoja ndani ya mistari 31,113 ndani ya Biblia hii nyeusi, mstari unaosema siku ya ibada tu haupo, hautaandikwa, hakuna mpaka kiyama, hautapatikana huo mstari, isipokuwa wamekuja na kabiblia kale ka shule kako pale.
Iko na picha picha.
Hii huwezi soma kanisani, usiwadanganye watu. Twende mwanangu.
Inaendelea kusema hivi,
Hey.
Wafanye kazi, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Ndio siku ya kazi yao ilikuwa ni kuvua samaki. Nani mvuvi hapa? Mkono juu. Si unaona hata wachungaji wenyewe hakuna meno hata mmoja, hamna. Nani mvuvi hapa?
Wavuvi wa watu hawa.
Angalia huyu amekuja kuwadanganya watu ati hiyo siku na kuhusu wale ni wavuvi wa samaki.
Inaendelea kusema samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo.
Ndio safiri.
Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Allahu Akbar. Kumbe hao walipewa mtihani wasivue samaki kwa sababu ya tamaa ya hela, wakawa wanaweka Ijumaa, wanaenda wanatoa Jumapili. Alafu umesema Wakristo hawa Jumapili nao utapeleka wapi? Mbona hujawataja? Umetetea Jumamosi, hawajui hawa Jumamosi, ungewaambia kabisa. Hey. We mtoto akaenda 16:124.
Baba, Qur'ani 16:124.
Sasa nisomee hiyo alafu niingie nifundishe watu. Kitabu kenyewe kilifuta hiyo siku, haipo.
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi iliwekwa juu ya wale waliohitilafiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi.
Ndio. Ndio. Sasa uwaambie watu waliohitilafiana siku hiyo akina nani? Sio Waislamu. Wakina nani hao walihitilafiana? Twende.
Na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitilafiana.
Ndio. Alafu alivyo mjanja akachukua baruani, uende kwa maelezo tumuue vizuri. Unakunja uso kama umelamba ndimu. Asante sana. Hey. Wewe mtoto, hebu iweke akiba alafu atafakari.
Baba,
Fungua tu nakuja. Sasa hebu tufundishe watu. Hii watu nyinyi mnaoambiwa siku hiyo ilikuweko, na akaenda kwa Kutoka 21 akawadanganya, akawaacha wamehangi namna hii. Sasa mimi nauliza hivi, 5:12 Kumbukumbu la Taurati. Utaandika sana leo.
Kumbukumbu
5:12, endelea mwanangu.
5:12
Si hatujakataa mfanye starehe, lakini hujatuambia starehe hiyo unafanyaga ni gani?
inasema hivi,
Unajua hata kufunga nyumba nyumbani kwako mkae wawili ni starehe. Wewe umekuja uwanjani kufanya nini?
hiyo wamekatazwa.
Angalia huyu. Eti starehe kabisa. Sasa umekuja kustarehe hapa mbele ya watu. Twende mwanangu.
Inasema hivi, wanastarehe wakati wanapandisha mpaka spika huko juu.
Nini?
Inasema mwalimu wangu, ishike siku ya Sabato uitakase
Kazi, hey. Kumbe ni siku ya Sabato, sio dini na sio ibada. Ehe, uitakase kisha
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
twende.
Siku sita fanya kazi.
Haya, siku sita inaanzia siku gani? Hujawaambia. Ndio iwe sita ifanye kazi, hiyo siku inaanzia gani na ni kazi gani siku hiyo naambiwa mfanye kazi? Unajua hata kuiba na kubaka pia ni kazi. Utuambie hapa ni gani huwa mnafanya siku sita. Twende.
Inaendelea kusema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote
Hey. Utende mambo yako yote, ubake, udanganyane, uibe, usengenyane, bado ni kazi. Na kuuza sukuma pia ni kazi.
na kuchati
Na kuchati pia ni kazi.
kama mwenyekiti.
Hata
Inaendelea kusema hivi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
twende mwanangu. Lakini siku ya saba ndio siku hiyo
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
yoyote.
Wewe
Wewe kwanza mwanangu, huyu anafanya kazi ya kunirekodi, mwenyekiti anafanya kazi ya kuchati, na hao wazee nao wamefanya kazi ya kubeba bagi mpaka uwanjani.
ndio
Hii maspika ni kazi.
wameleta viti na bodaboda.
Kazi yoyote, hata ile moto usifanye.
Baba, hapa inasema hivi, wala mwanao Wala binti yako,
Hey! Hey! Hey, wala mwanao Binti yako asifanye kazi.
wala mtumwa wako,
Hata mtumwa asifanye kazi, wala mjakazi asifanye kazi, hata ng'ombe asifanye kazi.
wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako.
Kama alikuwa analima siku hiyo mfungie kwa nyumba. Twende.
Siku hizo wanatumia pikipiki na wameleta pikipiki. Wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni
Wala punda asifanye kazi, ndio. Wala mgeni akija nyumbani kwako asifanye kazi.
aliye ndani ya malango yako.
Hivi hamtakula leo? Hii spika kuwekelea pale ni kazi. Kwa hiyo nyinyi mnafaa tuwapige mawe hawa.
Hatari sana.
Wamevunja Sabato, hawa wanafaa tuwapige mawe. Hiyo nishafuta.
Ama wafanywe kama wajomba.
Wewe mtoto upo 31:12 Kutoka.
Sana. 31:12 kitabu cha Kutoka.
Yaani hii mada mbona raha sana bwana. Alafu tuje tukuonyeshe si Waislamu hatukuumbwa tuabudu siku, tumeumbwa tumwabudu mwenye hiyo siku. Si hatuna haja na siku.
Inasema Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia.
Nini? Safi. Alafu Mwisraeli nani hapa? Mkono juu. Obvious, unaona hata yeye mwenyewe anyoshi.
Hawezi.
Twende.
Inaendelea kusema hivi, na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu,
Mtazishika sabato zangu.
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi nanyi
Ndio.
katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye nyinyi.
Safi. Endelea.
Basi mtaishika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Ndio. Ndio.
Kila mtu atakayeitia unajisi,
Kila mtu atakayeitia unajisi atafanyaje?
hakika atauawa.
Hii yote ni kazi. Hata huyu amebeba hii viti kuleta hapa spika nini, ni kazi. Mmetia unajisi, mnasemaje? Tuwatuange mawe sasa hivi? Oh, nijaribu Kwa sababu mnajua serikali nchi hainiruhusu.
Wanatongwa ya kiroho
Ingekuwa ni sheria ya dini mngekula mawe hapa, kama mngekaa hapa tuone. Wacheni mambo yenu.
Tano, tano.
Hey, hizo nzuri. Hey, wewe akatoa Yesu Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Huu ni ujanja. Yesu aliingia shamba la wenyewe akavuna bila ruhusa, ndio huko alipobanwa kibao akasema ni yeye ni Bwana wa Sabato. 2:25. Wewe 25 Marko.
2:25 Marko.
Yaani unaingia kwa shamba ya wenyewe unavuna bila ruhusa. Alipobanwa na Wayahudi akasema mimi Bwana wa Sabato. Kakwambia nani? Yaani uipe kwanza ndio sema wewe ni Bwana wa Sabato. Ah. Soma mwanangu.
Inasema hivi 2:25.
Ndio.
Kitabu ni Marko.
Marko.
Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa 23 ikawa
Anzia 23. Hapo alikuwa anajitetea baada ya kula mali ya wenyewe bila kuuliza.
huyu Yesu huyu. Inasema ikawa alipokuwa akipita mashambani,
Anapita mashambani yeye na wanafunzi wake, njaa mbaya.
shamba, ako shamba.
Njaa. Yaani unaingia kwa mtu unavuna bila kuuliza. Twende mwanangu.
Nakwambia ingekuwa ya Meru hii shamba. Inasema hivi, ikawa Yesu alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza inasema hivi,
Twende. Ndio. Kijana, 5 zimebaki mwanangu.
wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke.
Safi.
Mafarisayo wakamwambia,
Mafarisayo waliona siku hii huruhusiwa hata kula. Yesu amebanwa na njaa na wanafunzi wake wakaenda wakavuna shamba la wenyewe. Alipoulizwa mbona unafanya kazi siku ya Sabato, akasema hata Daudi alikula mambo ya vitu vya hekaluni. Bi maana alimuiga Daudi kula vitu visivyoliwa kuliwa. Akasema mimi Bwana wa Sabato. Unajitetea wakati umeshaiba tayari. Wewe mtoto 51 Qur'ani.
51 Qur'ani.
Mimi nilikwambia si hatuabudu siku, tunamwabudu Allah yeye mwenyewe. Sasa twende mwanangu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Safiri.
Inasema 2, bali wanastajabu ya kwamba amewajia mwonyaji kutoka miongoni mwao, wanataka awe malaika, na wanasema makafiri, hili ni jambo la ajabu.
Ndio. Ndio. Naam, maelezo.
Hii ni sura ambayo Mtume
Hii ni sura ambayo Mtume alikuwa anaisoma sana.
akiisoma sana katika hafla kubwa na sala kubwa, kama sala ya Idi,
Kumbe ghafla kubwa inatakiwa ujue ghafla kubwa na siku kubwa ni gani. Jumamosi ni kubwa. Twende mwanangu.
kama sala ya Idi na Ijumaa, kwa ajili ya mawaidha yake makubwa yaliyomo humo.
Siku ya Idi na Ijumaa. Ndani ya Ijumaa kuna mawaidha mazito, ndio maana mwache kazi mwende mkasikilize. 62:9.
62:9 Qur'ani.
Safiri mwanangu.
Enyi mlioamini, Ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Ndio. Na ndiyo kabisa,
Kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa mnajua.
ndiyo
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni
ikisha sala, ndiyo
mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kurehemewa.
ai vipi? Ehe, maelezo. Kuna mahali alikata, alijua inamuua, akasimamia hapo hapo. Teremka.
Inasema hivi
Ndiyo.
Maiki hiyo zote zimezima. Wanalalamika sana ndio maana.
Simamisha.
Ijumaa haikatazi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Ndiyo. Safi.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa, na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya.
Ndiyo. Ehe. Safiri. Ndiyo.
Mayahudi ndio waliopewa mtihani
Mayahudi ndio waliopewa mtihani.
wa kutofanya kazi Jumamosi.
Ndiyo.
Waislamu hawakupewa amri hiyo wala hawakusunishiwa.
Waislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Unakuja kuwalazimisha Waislamu wafanye kazi siku ya Ijumaa na wakati hawakupewa hiyo. Mayahudi ndio walipewa na wewe si Myahudi. 31 31, funga hiyo.
Qur'ani 31.
Kutoka mwanangu.
Aya.
Yeremia we.
Yeremia
31 31.
31 31.
Wayahudi walipoivunja siku, Mungu naye akakubaliana nayo na yeye akafuta. Twende mwanangu.
Ndiyo. Inasema hivi: angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia siku zinakuja, sema Bwana.
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Agano jipya na nyumba ya Israeli. Agano la kale ndio limebeba huu ukorofi wote wa kustarehe. Eti Mungu anastarehe, alikunywa nini? Juisi ya epo. Twende mwanangu.
Inaendelea kusema hivi: si kwa mfano agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo lilivunja,
Safiri. Ndiyo. Agano langu Mungu anasema walilivunja hawa.
ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli.
Agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli.
Haya.
Sawa mwenyekiti. Barikiwe sana.
Nashukuru sana.
Haya inshallah.
Tunaendelea vizuri na ningependa kuwajulisheni tu ya kwamba mkutano huu ni wa amani vile ambavyo tunaendelea kusikia. Hebu msomaji, nataka kumpandisha mwalimu wa Kikristo dakika 10. Mpe msomaji.
Msomaji hayupo.
Hayupo eh?
Hayupo.
Huyo msomaji wetu huyu yupo.
Bwana anakula keki.
Vile ambavyo nimetangulia kusema ni ya kwamba mkutano unaendelea vizuri na tuendelee kusikiliza sisi ambao tunasikiliza tokea kule nje, maana kutakuwa na zamu ya maswali. Hebu msomaji nipe Methali 18 aya yake ni ya 17.
Kitabu ni cha Methali 18:17.
Methali 18:17 inasemaje?
Inasema hivi: ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Alafu sawa, Yusufu anaweza kuwa ametoa maneno mengi, lakini huenda Kasinya hajaridhika nayo. Hebu panda ukamchunguze dakika 10, kisha naye pia nitampandisha dakika 10 ya kuchunguza. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kusikiliza tokea hapa nje. Baada ya dakika 10 10 tutaingia kipindi cha maswali, alafu tutaweza kuona jinsi ambavyo mambo yanavyoendelea. Mwalimu Kasina, dakika 10, karibu.
Asante sana mwenyekiti, ila mwalimu wa Kiislamu hana la kuchunguza kwa sababu sisi ndio walimu wake. Niliwaambieni atakapokuja ataanza huyu huyu huyu, na ndio amefanya hapo. Na kwa sababu ya kukosa kuelewa maandiko alianza na kujaribu kupamba Qur'ani. Unajua Qur'ani inajisimamia, wewe utakataa, lakini Qur'ani itazungumza. Sasa wewe ukikataa, yule ambaye anasikiza ndiye atajua umesema kweli ama umedanganya. 4:47 Qur'ani.
4:47 Qur'ani
Nilitoa ile andiko lakini akaja kwa sababu amevaa kanzu ya bluu akajaribu kulirekebisha. Huwezi ukarekebisha hilo andiko, soma.
inasema hivi: enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha.
Ndio. Sawa. Hapo akaweka posti akaanza kusema nyinyi mlipewa kitabu gani? Nyinyi sijui nini. Hiyo haikuwa mada. Mada ni siku sahihi ya ibada ni gani? Sio mambo ya kitabu.
Yeye anasema kitabu kitabu. Kwani sisi tulipewa kitabu gani? Mwalimu, chukua Baruani 16:125. Sikiliza kitabu tulipatiwa.
16:125. Kitabu inasema hivi 125.
Hata Ramadhani amekunja uso anashindwa imekuwaje. Ndio hivyo, soma.
Waite waelekeze kwenye njia ya Mola wako.
Tanibi.
Inasema hivi, najadiliana na watu.
Usikilize vizuri Yusufu, ujadiliane na watu
wa dini zilizotangulia, katika watu wa Biblia
wa dini zilizotangulia. Kwa hivyo hao watu wa dini zilizotangulia ni watu wa kitabu gani?
ya Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Wakina nani? Yaani kwa hivyo Wakristo walipatiwa kitabu gani?
Biblia.
Wewe ukija na kitabu sijui unazungumzia gazeti ama nizungumzia kitu gani? Maana ukisema Qur'ani kitabu, Qur'ani sio kitabu, Qur'ani ni hadithi 68:44. Sasa hiyo ndio utakuwa unatuambia tuangalie ndani yake. Yaani unajua lazima tukufundishe na asikilizi, ameanza story pale. Soma mwalimu.
44 nasema hivi,
Alafu akija hapa anapotea maana hakuwa anasikiliza, anaanza wewe mtoto, wewe mtoto, thubutu tena. Soma mwalimu.
niache na wanaokadhibisha hadithi hii Qur'ani.
Nini? Gani? Gani hatuioni mwalimu?
Hii Qur'ani
Gani? Kwa hivyo hiyo ni nini?
hadithi.
Mwalimu, mbona unaogopa na andiko liko wazi? Soma tena watu wasikie.
Inasema hivi,
Unaogopa nini na imeandikwa?
niache na wanaokadhibisha hadithi hii Qur'ani hadithi.
Gani? Kwa hivyo Qur'ani ni nini? Kama pauko pakawa, sahani ya mchele, kiboko sijui kwa nani. Hiyo huwezi ukatuambia kitabu pale. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili mwalimu akakuja kwa kujaribu kuboronga 763.
Nipo
Unajua nilienda naye vizuri maana nilijua ni mzee, kwa hivyo nikampeleka pole pole.
763.
Lakini yeye akaja akaanza tena mambo mengine. Sasa tunapanda gia na wewe huko juu.
Inasema hivi, na waulizeni habari za mji ambao
763. Alafu nimekuwekea mtego tena ukuje uingie tena tupande kabisa, soma.
ulikuwa kando ya bahari.
Sawa?
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria
Walipokuwa wakivunja sheria, na ushike pointi vizuri, walikuwa wanavunja sheria.
ya Jumamosi
Kwa hivyo Jumamosi iko na sheria ya sasa huyu tutamuelewa namna gani?
yake.
Hadithi hizo za nani zinakutetea.
Yaani mimi Uislamu sijui, Uislamu ni balaa. Uislamu ni kama vile kunyoa kipara kama chakasina, alafu ubebe gunia la misumari. Unaona utakuwa namna gani mwalimu? Ndio sawa sawa na Uislamu.
Ndio mtihani huo
Maana andiko liko wazi, sheria ya Jumamosi, sheria
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
wafanye ibada tu.
bi maana iko na sheria yake. Sabato iko na sheria yake. Hiyo Sabato sheria yake inapatikana wapi? 28 kitabu cha Kutoka mwalimu.
Kitabu ni cha Kutoka 28.
Mimi ningekuwa Muislamu leo hii ningehama Uislamu.
Andiko linasema hivi,
Kama wewe rafiki yangu, wewe nakulilia sana. Rafiki yangu yule. Wewe unaangalia nyuma. Yesu anakuita Bwana. Wacha kufanana na mashehe hawa. Soma mwalimu.
inasema hivi,
Huyu bwana aliuliza swali hapa juzi mpaka Waislamu wakakaa hivyo, kana Yusufu hakuja jana, aliona balaa. Soma.
ikumbuke siku ya Sabato
Hiyo ni amri. Ikumbuke siku ya Sabato.
uitakase,
Ni sheria iko hapo. Kumbuka siku ya Sabato uitakase.
uitakase.
Soma.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Msoma.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Kwa hivyo siku ya Sabato wanadamu wamekatazwa wasifanye kazi yoyote.
wewe wala mwana wako.
Asante sana. Hata ukimalizia pale wameelewa. Wameambiwa wanadamu wasifanye kazi yoyote, wawe katika ibada tu. Usipokuwa katika ibada basi itakuwa ni hatari sana. Alafu akauliza mwalimu, maana hii ilikuwa ya Waisraeli.
Nipo.
Nani Mwisraeli yako hapa? Sasa ndio akaona ameweka pointi kabisa. Chukua Qur'ani ukurasa wa 16.
Inasema hivi,
Sikiliza vizuri.
ukurasa wa 16 inasema hivi, mtu
Usikilize vizuri. Hiyo ni Qur'ani, anaangalia vizuri, ameona ni Qur'ani.
inasema mtu au watu wowote wacha Mungu.
Mtu Hebu nione wacha Mungu. Kama wewe ni mcha Mungu hapa inua mkono juu. Kama wewe ni mcha Mungu, yaani Waislamu nyinyi si wacha Mungu, ni mtoto mmoja tu. Yaani inna lillahi. Yaani nyinyi si wacha Mungu. Soma mwalimu tena.
Inasema hivi, mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Mtu wanaitwa nani? Ni kitabu gani kimesema?
Qur'ani.
Sasa wewe utajipanga ukitafuta Waisraeli, mimi ni mcha Mungu, mimi ni Mwisraeli. Wewe kama si mcha Mungu itakuwa ni yako baadaye. Anacheka anasema hii na kweli hiyo imeingia vizuri.
Ilipatiwa na Mungu, alipeana ili ipate kuwa ishara kati yake na watu wake.
Ndivyo hivyo.
20:12 ama 20:20 Ezekieli. Ile utapata mwanzo, soma hiyo.
Kitabu 20:20.
Soma.
Kitabu cha Ezekieli inasema hivi mwalimu wangu.
Ehe. Ndio.
Tena naliwapa sabato zangu
Ehe. Mungu anasema aliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
ziwe ishara kati ya mimi na wao. Mimi Bwana. Kwa hivyo amepeana sabato. Ukiitunza sabato, ukiitukuza sabato, ndio Mungu anajua huyu ni mcha wangu na huyu nimempatia ikuwe ishara kati ya mimi na wao. Wewe ukija hapa utupatie ishara ambayo mmepatiwa nyinyi Waislamu yenu na Mungu. Ijumaa ikuwe ishara. Utasikia oh sijida, oh sijui kitu gani. Hiyo ni vitu ambavyo alafu mwalimu amekuja akasoma 62:9 akasema nimesoma vibaya.
Nipo.
Tena isome tena.
62:9 Qur'ani
Usikie aya alafu tuende kwa jamaa pale chini ambaye amekupachika kitu ambacho hakuna. Soma.
inasema hivi: enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi.
Ndio. Sawa. Nasubiri nikuulize mwalimu.
Nipo.
Andiko linasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku gani?
Ya Ijumaa.
Siku ya Tuesday huwa kunaadhiniwa? Siku naadhiniwa.
Sana.
Siku ya Wednesday?
Kunaadhiniwa, kunaadhiniwa, kunaadhiniwa.
Ya Tuesday? Ya Sunday? Sasa ni kitu gani mnafundisha hapa? Soma tena mwalimu.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili
Kukiadhiniwa kwa ajili
ya sala ya siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, sio kufanya mambo mengine, sio mambo ya swala ati Allahu Akbar, Allahu Akbar. Haijatajwa hapo, imesema nendeni kumtaja Mwenyezi Mungu. Yaani ufike msikitini mwalimu, sema tu Allah na urudi tena biashara. Ndio Qur'ani hiyo. Soma tena mwalimu.
Inasema hivi:
Rudia, rudia tena wasikie.
enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili
ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
ndio, sio kuswali. Kufanya nini?
Kumtaja
Kutaja. Unataja namna gani?
Mwenyezi Mungu narudi.
Si unakimbia tu msikitini Allah na unarudi kazini kwako.
Ndivyo hivyo mwalimu.
Na bado anapingana tu hapo 22:72 Qur'ani. Tanibii yake.
22:72
Sheikh anakaa kusimama, anaona hoja imekuwa kali.
wanashangilia hiyo sabato mwalimu.
Aya mbili.
Dakika 22:72 Qur'ani.
Inasema hivi: wako katika hatari kubwa kabisa
Tanibii. Wako katika hatari kubwa kabisa.
Waislamu wanapoambiwa
Kwa hivyo si Wakristo, Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi, soma.
Mungu asema hivi au mtume amesema hivi, basi wacheni hayo mlionayo,
Waislamu naambiwa acheni hayo mlionayo.
mliowakuta nayo wazee wenu au masharifu wenu au mashehe wenu.
Alafu mnapoambiwa Mungu amesema hivi, mnaambiwa acheni na mambo ya mashehe, fuateni maneno ya Allah. Sasa Allah amesema nini? 16:124 Qur'ani baruani. Hiyo ndio maneno ya Allah inafaa ufuate, sio maneno ya shehe.
Baruani
Yusufu ataongea mambo yake hapa, atoke aende zake, lakini utabaki na Allah.
120
Soma.
inasema hivi:
Na vile mnapenda kutisha ati siku ya kaburi kutakutokea Munkar na Nakir. Sasa usikize sahi, achana na Nakir na Munkar. Sikia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Anasema nini?
hakika siku ya Sabato,
Hakika huyu ni Allah anasema hakika siku ya Sabato.
Jumamosi,
Kwa hivyo Allah anasema siku ya Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Piga tanibii.
Inasema hivi, siku ya Jumamosi ndiyo siku
Ndio. Siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ndiyo siku.
ya Sabato.
Hiyo ni kitabu gani kinasema?
Qur'ani.
Endelea mwalimu.
Inaendelea kusema hivi.
Wewe anza tu, sijui wale wa Jumapili ama nini, ni vitabu.
Mwalimu umemsikia pia anasema wow.
Wao. Soma.
Aya.
Imeisha.
Mwalimu wangu muda
Mwenyekiti.
unaenda kwa haraka sana. Bila shaka nina imani ya kwamba mada inaendelea vizuri mpaka mahali ambapo tumefika. Jameni, tusikue tu mashabiki. Naona Yusufu anasimama kabla sijamuita, lakini ndivyo hivyo. Ilikuwa tunataka niweke mazingira safi, watu wasiwe washabiki tu, bali tuweze kutilia maanani mafundisho anayotoa walimu, na pia tuweze kuandika ili tunapoenda manyumbani kwetu tunaweza kupitia hoja walizozitoa. Maana tunapofanya hivyo tunakuwa ni watu wenye hekima. Mwalimu Kasina amesimamisha hoja tena na kumchunguza Mwalimu Yusufu dakika 10.
Vile vile nitampa Mwalimu Yusufu dakika zake 10 aweze kumchunguza Kasina. Je, alisema kweli ama alipitia kando? Mwalimu, karibu.
Asante sana mwenyekiti. Hakika hichi ni kichekesho. Sasa ulisimama kufanya nini? Waislamu takbir! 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 Umeona ndani ya Biblia ametoa siku ya ibada ni Jumamosi? Iko. Kwa hiyo tukifunga Qurani isifunguliwe, hakuna nini? Jumamosi kwa kitabu gani? Wanachofuata. Sasa kama mwacheni kwa Waislamu kwa mlango wa nyuma, njoni msikiti. Na mnapiga makofi na wakati kitabu yenyewe hakina. Wewe mtoto, Upo mwanangu?
Baba. Sana.
20:12 Ezekieli. Ndio nakushika hivyo sasa.
20:12 kitabu cha Ezekieli. Inasema.
Nipe habari.
Yanifika hapo mwalimu wangu.
Hey. Oti ho Qurani. Qurani si haina shida. Imeshatwambia. Wewe yako iko wapi?
20:12. Inasema hivi.
Nini?
Ngoja nimefika hapo mwalimu. Inasema tena naliwapa sabato zangu.
Hawa Wayahudi ndio walipewa. Sikiliza ukorofi wa Wayahudi. Naliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
iwe ishara kati ya Mungu na hao Waisraeli.
Wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Ndio.
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani.
Nyumba ya Israeli yote na hawa, nyosha mkono wa Israeli wa Kenya. Nyosha.
Moja tu.
Moja tu. Walifanyaje?
Waliniasi.
Hawa wote ni maasi tupu hao. Takbiri.
Allahu Akbar.
Unajifanya hujasikia? Rudia tena.
Waliniasi. Hawakwenda katika amri zangu.
Hawakwenda katika amri zangu. Ndio maana mmeambiwa msifanye kazi Jumamosi, mmekuja na viti, sipika, sijui nini, bado mnaendelea kufanya kazi. Nyumba ya Israeli yote maasi, sio mimi, ni andiko. Ikiuma ndio ufute, lakini kwa kichwa ipo ndasoma. Teremka mwanangu.
Walizikataa hukumu zangu.
Hawa walikataa hukumu. Ni hukumu gani mmekuja kutangaza hapa? Ya kukaa vina kustarehe. Mungistarehe nyumbani kwenu. Ingekuwa bora tu. Wewe mtoto. 20:20 Kutoka. Mbona raha?
20:20 Kutoka. Kitabu ni cha Kutoka.
Utaandika sana. Mimi kama nikisimama na kazi. Twende mwanangu.
Inasema hivi. Wacha hiyo ni mpya kwake. Inasema 20:20 kitabu cha Kutoka. Musa akawaambia watu, msiogope.
Ndio. Ezekieli, sio 20:20. 20:20 Ezekieli.
Oh. Narudi kwenye Ezekieli.
Musa wachana naye. Ezekieli ndio kiboko.
Ndio. 20:20.
Safiri mwanangu.
Inasema. Nimefika. Inasema hivi.
Nini?
Zitakaseni sabato zangu.
Safi.
Nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
Ndio.
Mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Safiri.
Lakini watoto hao waliniasi,
Lakini watoto hawa wakaendelea kumwasi Mungu,
hawakuenda katika amri zangu.
Hakuna siku nyinyi mtakuwa yani mnamtii Mungu, hakuna, kwa sababu hiyo siku yenyewe hamna. Unanikodolea macho, sijakubatiza mimi. Njoo msikitini. 31:31 Qur'an nani? Yeremia.
Yeremia 31:31.
Siku ya kustarehe wewe umebeba spika. Ungepeleka mke wako Uhuru Park mkanye juisi huko basi. Alafu na nyinyi watu wa Jumapili msiwe mashabiki. Nyinyi siku yenu iko wapi? Jumamosi hamna na Jumapili hamna. Kiboko hicho. Twende mwanangu.
Inasema hivi. Alafu hao wanawakanyaga watu wa Jumapili.
Kiujanja ujanja hapo wanawaita ndugu zao. Hakuna, mnadanganywa. Hawa si ndugu zenu.
Inasema hivi.
Njoni msikitini mpate raha duniani na kesho peponi mkanywe supu na Yesu.
Nirudie pale pale tulipo. Inasema angalia siku zinakuja.
Siku zinakuja.
Asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Ndio.
Na nyumba ya Yuda.
Safi.
Si kwa mfano agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile niliposhika mkono.
Safiri mwanangu.
Ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Ambalo agano langu hilo lilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao.
Ndio.
Sijui sasa mume hapa. Inasema, asema Bwana.
Asema Bwana.
Lakini agano langu, agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli.
Sasa Mungu anaweka agano jipya lisilokuwa na sheria. Hii weka pembeni.
Baada ya siku zile, Asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao.
Ehe. Nini? Sheria inawekwa ndani ya mioyo na inaandikwa. Waislamu wanatembea Qurani kwa kichwa. Kuna bishop yote ama yeyote hapa ana Biblia nzima kwa kichwa bila kuangalia? Atoke wapi?
Hata sio Biblia mzima.
Sheria zake Mungu ataandika ndani ya mioyo.
Mathayo 1:1 mpaka 15.
Teremka.
Inaendelea kusema, na mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hata wafundisha kila mtu jirani yake.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Sasa mnatufundisha nini kama hiyo sheria kweli mmeandikiwa moyoni, mnakuja kufundisha hivyo, hutafundisha hata jirani. Wewe umevaa na vitabu na masipiko umekuja kufundisha. Hiyo nyingine tena umevunja. Wewe mtoto 18, 17, 18 Waebrania, nzuri hiyo.
Waebrania 10
Na 7 18 nzuri.
17 18. 7 18 ama
7. Hebu isome.
Haijafika huko juu.
7 18.
7 18.
7 18.
Inasema, maana kuna kubatiliwa kwa ile amri.
Maana kuna kupatiliwa ile amri, yani kuondolewa.
Iliyotangulia.
Iliyotangulia ni amri gani? Ndio hiyo Taurati tunashinda kutangazia hapo. Twende.
Kwa sababu ya udhaifu wake
Kumbe Taurati yote ni dhaifu.
na kutokufaa kwake.
Twende. Ilikuwa haifai.
Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno.
Haijafanya chochote. Ndio maana mnabeba na masiku hapo mnachoka bure. Ngapi?
4.
4 nzuri. Barikiwe sana. Kumbe ni 4. Hii nzuri sana hiyo. Kwa hiyo sasa hii mnachoka bure. Mnachoka bure. Wewe mtoto? 4 4.
4 4 Waebrania.
Waebrania.
Inasema hivi.
Tumeambiwa Taurati haifai.
Ndio.
Sasa wewe njoo fundisha ile ambayo inafaa na ulete tuione.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Kwa maana Ndio.
Mungu alistarehe siku ya saba.
Mungu alistarehe siku ya saba. Na mje mtuambie huyu Mungu wenu alikuwa anakunywa juisi ama kinywaji gani? Maana kuna starehe nyingi tu Sheikh. Twende.
Akaziacha kazi zake zote.
Yaani Mungu siku hiyo aliacha, aliamua haumbi chochote wala jua sijui, maana kazi hata kuzungusha jua ni kazi. Aliacha hata kuzungusha mpaka jua anywe juisi. Mungu huyo, hiyo hatari. Inna lillahi Twende mwanangu.
wa inna ilaihi rajiun. Unajua Yesu ndiye Mungu kwao. Inasema hivi.
Naam.
Na unajua alikuwa analala. Inasema
Nipe habari.
Akaziacha kazi zake zote.
Kazi zake zote, hata kuangalia mayatima aliwacha siku hiyo.
Na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ndio.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo.
Safi.
Na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio.
Aweka tena siku fulani.
Fulani. Hiyo siku fulani iliyowekwa na Mungu ni gani? Jumatatu, Jumanne, Jumatano ama ni Jumapili? Mje mtuambie. Lakini Mungu ameweka wazi siku fulani 62:9.
Atakwambia leo. Inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ndio. Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Ndio tunaenda upesi kwa sababu imetajwa Jumamosi gudu, Jumapili.
Alisoma mwenyewe hiyo.
Teremka mwanangu na haya.
Inaendelea kusema hivi. Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Safi.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Na ndio maana biashara zote Ijumaa tunafunga, hatuuzi.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ndio.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi.
Ndio.
Mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Yaani siku hiyo tunamtaja Mungu kwa wingi, hata ukiwa kazini unamtaja tu Mungu, sio pale peke yake.
Ili mpate kufaulu.
Ndio.
Mwalimu.
Ndio.
Akasema eti tunaenda kusema Allah tunakimbia.
1.
20:14.
24.
20:14 Qur'ani.
Soma mwanangu.
Inasema hivi. Tusikie kama hiyo kutaja niyo yake. Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa yakini mimi.
Hivyo kusema ati Allahu Akbar tunaondoka, unakwaga wapi?
Na kwa yakini mimi.
Kama sio uongo. Takbir.
Allahu Akbar.
Unakuja kutudanganya hapa.
Na inawezekana hata viatu vinapotea msikitini.
Tukumbe hata hii inaweza kuwa ni za shehe moja hizi.
Inasema hivi, Mwenyezi Mungu. Kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hakuna aabudiwe kwa haki ila mimi.
Safi.
Basi niabudu.
Ndio.
Na usimamishe sala.
Safi.
Kwa kunitaja.
Ja mimi.
Mwenyekiti, ndio nafuta futa ama ndio imeisha?
Yaani una sekunde kama 10 hivi.
Hizo waachie.
Hizo mwenyekiti unaweza kuambia mambo kidogo kidogo.
Safi.
Nimekubariki na hizo.
Haya, nilishabarikiwa zamani. Sasa
We wapi?
Nashukuru sana Ustadhi Yusufu. Sijui ni kwa nini unapotoa mada unaniangalia angalia. Mimi leo ni mwenyekiti tu.
Angalia huyu si wewe.
Oh, si mimi ha? Ni vizuri umejitetea. Kisha
wala usikonde zaidi.
Alafu msomaji Petero wa kwanza 3:15. Yusufu anasema usitoe hiyo. Wacha tu nitoe. Wacha tu nitoe. Nawaelimisha kwa nini tunaingia sehemu nyingine. Mwenyekiti, kazi yangu hii. Petro wa kwanza 3:15.
3:15.
Inasemaje?
Inasema hivi: Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
Tupe habari. Twende.
Lakini upole kwa hofu.
kwa na Asante. Tunaingia kipindi cha maswali. Maandiko yanasema uwe tayari siku zote. Jinsi ilivyo kwenye uwanja ni walimu wa Kikristo wanasema Sabato ipo, ni siku Mungu aliichagua, ni Jumamosi kabisa. Aya zimetoka, tumesikia. Tumesikia, hatujasikia? Tumesikia. Walimu wa Kiislamu vile vile wanasema Sabato hamna, ilikuwa ni ya Wayahudi. Mungu kaondoa agano hilo na amesimamisha agano jipya. Mwalimu aliyetoka mwisho akasema ni Ijumaa, kama nilivyo mnukuu vizuri. Kwa hivyo sasa tunaingia kipindi cha maswali. Kipindi cha maswali, na watakaotangulia kuuliza swali ni Waislamu. Kama kuna Muislamu yeyote, ama tuwape walimu? Sawa. Wacha tumpe Ustadhi Ramadhan bin Kaguo aweze kuuliza swali dakika 2 kujibu, dakika 5. Kwa hivyo una dakika 2 kujenga swali ndani ya mada, alafu litajibiwa na pande zote mbili dakika 5 5 vile vile. Kwa hivyo karibu dakika 2 Ustadhi.
Haya. Yesu anasema kikombe cha maji, nyinyi mnakuja na chupa ya plastic. Msomaji nafikiri atanisomea ni Mkristo, eh? Maana una share ako mbali. Anzisha muda. Niweke swali very simple tuweze kufundishwa na hawa mapasta. Haya, ameanzisha. Qur'ani katika 62:9 imeweka wazi, kataja siku ya Jumaa ni siku ya kukusanyika Waislamu wanaacha biashara. Lakini kusali mara tano imeandikwa ndani ya Qur'ani, siku zote Muislamu anaswali. Sasa hiki kitabu kwanza, hiyo Qur'ani sitaki uisome kwa sababu kwenu sio kitabu, ni hadithi za paukwa pakawa. Si wamesema hivyo? Funga Qur'ani, ondoa Qur'ani. Nisomee 3:13 wa Galatia. Ndio niweke swali.
Kitabu ni cha Wagalatia 3:13.
13.
Inasema hivi,
Shehe, sikiliza swali.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Sasa tosha. Kristo aliwakomboa hawa jamaa wenye suti katika laana ya Torati. Kumbe Torati ni laana. Sasa hiyo sijui kama atakuja kuthibitisha kupitia laana na Qur'ani tumeondoa. Sasa naomba hivi, wapi andiko, enyi wa Kristo, siku ya ibada ni Jumamosi? Mnanielewa vizuri? Nataka kusikia neno gani Waislamu? Wakristo mikono juu. Mko wengi. Haleluya. Wakristo Jumapili mkono juu. Mbarikiwe sana. Usiogope, ndani ya Kenya kuna uhuru wa ibada na kuabudu. Sasa sikilizeni haya ndugu zenu, maana Jumapili tunaweza tukatoa. Wapi yenu? Wacheni kuwapotosha hawa watu. Wapi Jumamosi katika Biblia ni siku ya ibada? Na pia mtuambie ni ibada ipi? Maana juzi tumerekodi hapa mkisema Mkristo kula ni ibada, kunywa ni ibada, kutembea ni ibada. Sasa Jumamosi ni ibada ipi nyinyi mnafanya, au ni ibada ya wafu?
Haya.
Dakika zako zimekatika, dakika 2.
Unaona wananikata kabla na kuangalia vizuri sana. Unaanza kuongea imebakisha sekunde.
Shika ndio hii. Waislamu tumewazoea, shika angalia ndio hii.
Umepitisha sasa, maana unajua imebaki iko na 55 anaanza hey, sawa. Hizo sekunde 5 niachie nikutengeneze.
Ramadhani Mungu alishanitengeneza zamani.
Haya. Na utaniambia kama mnawashaka moto ile ya nani?
Nani?
Unajua?
Sijui. Haya, huyu anaitwa Ramadhani, rafiki yangu sana, na ameweza kuuliza swali. Nina imani ya kwamba swali limesikika vizuri, limeeleweka. Anataka aweze kujua ndani ya Biblia, je, imetajwa wapi Jumamosi ibada, siku ya ibada Jumamosi? Ndio hivyo. Kwa hivyo wacha nimpandishe mwalimu yupi atakayepanda. Haya, mwalimu Kasina atapanda. Huko na dakika 5 aweze kujibu swali ambalo limeulizwa. Karibu.
Asante sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaona raha sana. Unajua mwalimu amefanya vituko hapa, mwalimu akasema wewe sijui wa Jumamosi, sijui wa Jumapili. Na hapa ukiuliza mashia ni wangapi hapa, wainue mkono juu. Ona ameanza kulalamika tena. Na ulifanya hapo. Mbona tu kulalamika? Mbona unalalamika hutaki tukiingia hapo? Ni vizuri uambie watu Waislamu mmegawanyika, kuna mashia, kuna Ahmadiyya, Masuni, hao wote. Ijumaa gani? Anaomba ni muda wangu, wewe tulia hapo. Nipate kuwajibu. Unajua kawaida Muislamu akijua swali litajibiwa anaanza vurugu. Mwalimu wangu ameuliza katika kitabu gani?
nipo Cha Biblia.
Ukurasa 2206, soma.
Inasema hivi.
Na uinue juu, ni kitabu gani unasoma? Inua juu watu waone.
Ndio hii hapa.
Ni Biblia hiyo. Haya, soma.
Inasema hivi. Sabato,
Sabato, sikiliza, Sabato
huadhimishwa siku ya saba ya wiki.
Gani?
Jumamosi.
Hiyo ni kitabu gani kimesema?
Biblia.
Funga, weka kando. Nafikiri nishamjibu. Kama ni wakuja kanisani si uje bwana. Bwana tena umeanza kuangalia chini chini. Unaona haya eh? Hiyo nafikiri nishamaliza, nimemjibu cash in hand. Sasa niingie kwa huyu mzee wangu rafiki yangu. Amekuja akaboronga vitu vingi sana. Oh, Sabato, bwana mmebeba maspika. Oh, Sabato, alafu anawapigisheni takbiri na maskini wasema Allahu Akbar bila kujua namna gani. Na nitaonyesha hii takbiri. Hawapaswi kupiga nyinyi, kuna wale wanapaswa kupiga. Thubutu kuja upige tena hapa. Nitakuonyesha. Sio yenu, iko na wenyewe. Thubutu. Ndio nimekuwekea ribit. Akasema hivi mwalimu, kwamba hii Sabato mbona tunabeba maspika tunalete hapa?
nipo
Si amesema hivyo? Kwanza nisomee Isaya 58:13.
58:13 Isaya.
Nikufundisha ujue kwamba wewe hujui Biblia wala una habari hujui Biblia.
Inasema hivi, kama ukigeuza mguu wako, usihalifu Sabato,
ndio, ndio, usihalifu Sabato,
usifanye anasa yako,
usifanye anasa yako
siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha, na siku takatifu ya Bwana, yenye heshima, ukiitukuza, kwa kutozifanya njia zako mwenyewe.
ndio, sawa, sawa, ukiitukuza Hapo rudia tena usome vizuri mwalimu asikie. Kwa kufanya nini?
Kwa kutozifanya, njia zako mwenyewe.
kwa kutozifanya Kwa hivyo kutofanya njia zako mwenyewe, ufanye njia za Mwenyezi Mungu. Njia zako ni gani? Kuuza mitumba, kupiga lami, kufanya nini? Kulima. Hiyo ndio njia zako. Hiyo ndio Mungu amekataza. Lakini kufanya katika njia ya Mwenyezi Mungu, kazi ya Mwenyezi Mungu haijakatazwa. Kwa sababu gani? 6:9, kitabu ni cha Luka.
Luka 6:9.
Soma.
Andiko la Mungu lasema hivi. Inasema 9, ndipo Yesu akawaambia.
ndio Yesu akawaambia nini?
Na wauliza nyinyi.
Anawauliza, hata anauliza shehe maskini Yusufu, anamuuliza Yesu, anakuuliza hivi, Yusufu,
je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema
ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho Ni gani nzuri?
au kutenda mabaya, kuponya roho, au kuangamiza?
Ni kutenda mabaya ama ni kuokoa roho? Na siku ya leo tuko viwanjani, mwalimu wangu, tunaokoa roho za Waislamu wapate kujua Ijumaa ni ya kuuza mboga na mitumba, Sabato ni ya kwenda kanisani kufanya ibada.
kweli,
Wakishajua hivyo waokoke. 2:21 soma Qur'ani.
2
21 Qur'ani.
21.
Leo tunafanya kazi ya Mungu kuokoeni nyinyi Waislamu.
Inasema hivi: enyi watu,
Enyi watu ambao ni Waislamu wanazungumziwa,
mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
ndio sawa, ili mpate. Kwa hivyo Waislamu wakijua ujumbe huu inapaswa wafanye nini?
Waokoke.
Waokoke. Hapa kuna kwaya nzuri sana akina dada wa Kiislamu. Kuna soprano, kuna alto iko hapa, wanamsifu Yesu vizuri. Hapa kuna bass. Isipokuwa Yusufu hataingia kwa hiyo kwaya, ataharibu kwaya. Hao wengine wako sawa. Akasema hivi, mwalimu, kwani leo hamtakula nyinyi na ni Sabato? Hivyo wewe unasoma Biblia namna gani? Mwalimu wangu, 16:25 kitabu cha Kutoka.
Nipo Kutoka 16:25.
Ndio.
Andiko linasema hivi.
Yusufu anasema, ningejua ningekaa nyumbani kama jana. Soma.
Andiko linasema hivi 25. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kuleni hiki leo, kuleni hiki leo, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato.
Musa akasema, haya, ati ati ati, kwa nini? Kwa kuwa leo, sio jana, leo hii ni lini?
Ni Sabato, tukule.
Kwa hivyo inastahili tufanye nini? Tukule kabisa, tunashiba, tunapata raha duniani.
Haya, ndivyo hivyo mwalimu wangu.
Asante mwenyekiti.
Haya, mwalimu wa Kikristo ameweza kutoa maandiko, vile vile ameweza kujibu katika Biblia jinsi ambavyo tumeweza kusikiliza. Dakika 5 vile vile nataka nimpandishe mwalimu wa Kiislamu aweze kutueleza, je, ameridhika na swali, yuko tayari kubatizwa ama hayuko tayari, swali halijajibiwa. Kama limejibiwa sema limejibiwa vizuri, nataka nibatizwe, alafu tunafanya mipango kwa haraka. Lakini kama hajaridhika vile vile anaweza kutoa maandiko ambayo yanaweza kusaidia umma uweze kuelewa hakuridhika kivipi. Mwalimu Yusufu, ingia dakika 5.
Asante sana mwenyekiti. Walai raha, raha sio raha. Takbir. Sita anzia 8, wacha ujanja. Luka. Luka.
Makofi.
Makofi kwanza eh?
Tuwasalimie.
Makofi. Wamepiga sana makofi maskini.
Ayubu 34 37.
Ndio. Twende.
Kwani huongeza uasi juu ya dhambi yake, apigae makofi kati yetu.
Pigeni tena. Piga. Pigeni. Ndio huyo anaongeza 1, 2, wanaongeza uovu.
Wataongeza, wanaongeza, wanaongeza.
Ongeza kabisa.
Aya, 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 aya.
Hawa waliopiga ni waovu. Unaona wale wajanja wameacha kupiga. 6 anzia 7. Luka.
6:7.
Yesu alifanya kazi siku ya ibada, akalaumiwa, ndiye akaleta chenga.
6:7 inasema hivi: na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato.
Sikiliza sasa. Yaani alikuwa analindwa, yani angaliwe kama atakosea kidogo. Twende mwanangu.
Walikuwa wakimvizia, inasema kusudi wapate neno la kumshtakia, lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Akasimama, samahani kidogo, simama katikati.
Hey. Aha.
Akaondoka akasimama.
Akasimama. Sasa akabanwa, akaulizwa, mbona umefanya kazi siku ya Jumamosi? Ndiye akasema, oh, mkitenda mema ni vibaya. Yaani unakosea alafu unasema kutenda mema ni vibaya. Unataka kuniambia kubeba spika na kuja hapa ni kutenda mema? Ndio nawauliza. Kuchoka, yaani huyu alisema tu ondoka. Wewe umebeba na umetoa mpaka jasho. Ni kutenda mema. Wewe mtoto, tunarudi pale pale.
Ndio.
Pale pale. Usitake ujanja ujanja upoteze watu. Biblia mzima, hebu inua hicho kitabu amesoma.
Inaitwa Biblia Kiafrika kwenye maelezo
Hii ni Biblia. Wangapi wanajua Biblia ya Afrika? Wangapi? Mkono juu. Wangapi wanajua Biblia ya Afrika?
hii mpya hii.
Wapi? Ina vitabu vingapi? Ingia.
Waulize wao Kweli nani amewahi kuiona?
Hebu ilete hapa.
Nani aliyewahi kuiona? Mkono juu.
Lete Biblia zote mbili. Wakristo mwe wa kweli. Ni hii ndio mnasoma kanisani ama ni hii ya Waafrika? Uongo. Yaani mmezoea uongo. Hii ina vitabu 66, haina Jumamosi, hii haina ovyo. 31 31 Yeremia. Yaani bwana, sisi hatuna shida. Sisi hatuna shida. Ulete gazeti sawa. Lakini isemekane tunangoja haya moja tu Waislamu. Haya ndani ya Biblia, siku ya Jumamosi ni siku ya ibada tu. Ndio tunangoja. Haijatokea mpaka sasa hivi, mpaka kiyama.
Mimi nikiuliza mwalimu nilijua hakuna aya. Ndio maana akasema ukurasa.
Biblia iseme siku ya Jumamosi ni siku ya kuabudu tu. Tunafunga mkutano kanisani, tunahamia na kuimba, tunaanza kesho. 31 31, yaani mvunje maneno ya Mungu wala mlete ujanja hapa. Twende mwanangu.
Tunarudia pale pale. Na ametoa andiko kwenye laana.
Laana.
Inasema angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya
Safi. Ndio. Safi. Siku mfano wa agano lile Mungu alifanya na Waisraeli.
na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio. Safi. Ndio.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli.
Agano hili Mungu anafanya na nyumba ya Israeli lina sabato ndani. Sabato ni siku, sisi hatuna shida nayo, lakini ni siku ya ibada. Acheni kuniangalia macho ya huruma, mimi sijawafanya moyo wa Kristo. Twende mwanangu.
Inaendelea kusema, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao
Ndio. Ndio. Nitatia sheria yangu ndani yao. Kuna speaker hapo? Kuna kusoma kitabu? Na nikodolea macho. Twende mwanangu.
na katika mioyo yao nitaiandika.
Katika mioyo yao nitaiandika. Wewe umebeba kitabu ya nini? Kama imeandikwa moyoni.
Sio hawa wanakusudiwa.
Kumbe sio hawa eh?
Biblia inasema wasiwashe moto.
Sasa tumeambiwa Torati ilikuwa laana, ni kweli?
Hawa wanawasha moto.
Haya.
15:56 Wakorintho wa kwanza. Eh?
Haya.
Haya ndio nini? Ndio niendelee?
Yaani kusema dakika zimekwisha.
Au zimekwisha. Tafadhalini wa Kristo, tunaomba swali, andiko moja tu. Biblia iseme ibada ni Jumamosi.
Sawa.
Tunafunga mkutano.
Nashukuru sana Mwalimu Yusufu.
Wacha kuinjika mambo yako.
Niliposema dakika zimekamilika haukuniingilia kama vile ambavyo Ramadhani alivyofanya.
Sijakuingilia, hiyo ni lugha mbaya. Biblia inasema Ibrahimu alimuingilia Sara akapata mimba.
Nafikiri Ramadhani, tuweke mazingira yawe safi, sije tukatumia lugha ambazo pengine zitakosa heshima katika mkutano. Na huenda nimezungumzia aya hii, nimezungumzia jambo hilo, lakini sikukusudia kwenda njia ambayo umeweza kwenda. Kwa hivyo nadhania wewe ni mtu mzima na sisi ni watu wazima, basi tuweke mazingira yawe safi, tusije tukaweka watu katika mawazo mambo ambayo hayastahili. Kwa hivyo ni zamu ya Muislamu kuuliza swali, Mkristo kuuliza swali, maana Muislamu aliuliza swali. Hebu nione Mkristo aliye na swali anayetaka kuwauliza hao mabwana. Nani? Nimeambiwa mwalimu ana swali. Ni walimu wanaulizana. Samahani sana kama kutakuwepo na muda.
Maana mwalimu kauliza, mwalimu akikando na hesabu.
Haya.
Mwalimu Kasina yuko wapi?
Dakika mbili.
Kama wewe ni mtu nyosha mkono, kama wewe ni mtu. Haya, Zaburi 47:1.
Zaburi 47:1.
Inasemaje? Soma kwa haraka.
Aya, mwalimu mbona sifiki? Nimefika.
Naam.
Inasema hivi.
Inasemaje? Upo.
Nimefika. Enyi watu wote.
Kama wewe ni mtu, watu nini?
Enyi watu wote, pigeni makofi.
Fanyeni nini? Rudia.
Pigeni makofi.
Rudia.
Pigeni makofi.
Haya, kama wewe ni mtu piga makofi. Kama wewe ni mbuzi usipige. Sio mimi, si ni Biblia. Sasa swali, mimi sina mambo mengi.
Yule mwalimu alikuja akasema hivi, siku ya Sabato ya ibada, maana si dakika mbili.
Naam.
Mwalimu 23:3 Walawi.
Naam. Haya. 20.
Nini maana ya ibada? Ibada ismu jamiu kullu ma yarda Allah min al-af'al wal aqwal. Maana ya ibada ni chochote kinachompendeza Mwenyezi Mungu katika maneno na katika vitendo. Soma andiko.
Swadakta inasema mtafanya kazi siku sita lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, takatifu, kusanyiko takatifu.
Sana. Ni nini? Ndiyo. Kusanyiko nini? Rudia tena. Sasa wewe uje uniambie hapo kusanyiko takatifu la kunywa busaa. Wewe kusanyiko takatifu maanake ni kitendo kizuri, na katika lugha ya Kiarabu huwa liibada. Fahimta? Hayuko wapi kama anaelewa Kiarabu? Tena anaelewa Kiarabu huyo, mzuri namjua sana. Upo? Kaa chini. Mwalimu, swali langu fupi.
Naam. Sawa.
Upo?
Nipo.
2:1-3. Kutoka Mwanzo.
Mwanzo.
Sikilizeni swali.
Kiarabu ukiongea unajua nadhani Kiluya unasema. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Swana. Ndiyo.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba ndiyo. Naam. Naam.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo.
Tulia mwalimu, naomba Muislamu akija hapa hapa hapa, kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa hadithi, kwa mujibu wa maulama, hii siku iliyobarikiwa ni siku gani? Ni Ijumaa ama ni Jumamosi? Njoo hapa.
Mimi nimeenda.
Haya, tumesikiza swali ambayo imeenda university kabisa. Bado nahojiana ni nani atakaye kuja. Haya, nimemwona shehe amepanda, basi bila shaka ndiye atakayejibu swali. Una dakika 5 uweze kutusaidia kulingana na swali ambalo limeweza kuulizwa. Karibu sana, dakika 5 kuanzia sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nashangaa sana, na ninachokishangaa ni kitu kimoja. Ndugu yetu anapenda sana Kiarabu, lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni lugha ambayo imebarikiwa, na siku ya Kiyama kitazungumzwa Kiarabu, na ndio maana anashindwa kuwasilisha hapa hata lugha ya Yesu, hata maneno haya, manake hakuna anachokijua. Katoka huko alikotoka, anajua yeye anajua Kiarabu sana. Alibada sijui fairu ni nini. Ibada kweli na sharti zake. Hata kumwingilia mkeo tu ni ibada, manake unamfurahisha, na kama unamfurahisha anafurahi, na Mungu pia anafurahi. Kwa hiyo je, na kumwingilia mkeo unamwingilia Jumamosi tu?
Swali hilo
Sasa ni vitu vya kujiuliza, unachokitetea kitu gani? Qur'ani imesema wazi kwa Qur'ani 2:65. Sikiliza hapa, msilete kama mnampenda kweli Yesu.
2:65.
Ndugu yangu, toka umeingia kwenye Ukristo mpaka leo hata maneno ya Yesu huyajui. Lugha alikuwa anaongea lugha gani? Mimi nilikuwa Mkristo, ukiniambia hata maneno ya Yesu tu niyatamke, nitakwambia hiko ma min tajin ki kullu Muhammad sezdud zemzem la ibenut ya pusa alam. Hiyo ni lugha ya Yesu, hiyo haijui. Kang'ang'ana tu na Kiarabu. Kila anayekuja hapa Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, Allahu akbar. Mbona hamsemi lugha yenu? Azungumza itoa wapi? Soma hiyo.
2:65 Qur'an nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Unafanya mazoezi vitani, sawa?
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Hoja yetu ni kwamba kuna watu wameasi miongoni mwenu. Aha.
katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Watu walipewa amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Basi
Qur'ani imetaja Jumamosi, alafu unatuletea ukurasa. Wewe hapa sana, simama hapa anasema tuache mambo ya masharifu, mashehe, sijui wazee wetu, sijui nani, tuyaache, tusikilize Qur'an. Yeye anakimbia kule, anarudi
Andiko limekosekana.
Andiko limekosekana linalotaja Jumamosi. Anarudi kwa wazee wake ukurasa. Malizia hiyo, Qur'ani ndio imetaja Jumamosi, sio Biblia. Na ikiwa Biblia utasikia ukurasa ule ule aliyotukataza tusiende. Soma hiyo.
Nirudie.
Rudia, malizia.
Kwa inaendelea kusema hivi.
Inasemaje?
Katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Ndio.
Basi tukawaambia, kuweni manyani wadhalilifu.
Yaani sisi tunaamini kwamba watu waliasi Jumamosi na Mungu akawapa adhabu wakawa manyani. Sasa mimi wanawaangalia wale watu Jumamosi, kila nikimwona mtu wa Jumamosi naangalia nyuma, mkia hana. Ila nikiwaona wale manyani wale, huwa najua hao walikuwa Wasabato, Wale Warongai wale.
Wale Warongai.
Na huwa nikiwaona nikipita namwambia ndugu yangu, unaona hawa bana, hawa waliasi Sabato, Mungu akawageuza kuwa manyani, na wale walioendelea Sabato Mungu akaifuta Sabato. Hosea 2:11.
Hosea 2:11.
Sikiliza hapo.
Kitabu ni cha Hosea.
Fanya haraka.
Ngoja niipate Hosea.
Hosea 2:11. Leo Qur'ani ndio imetaja Jumamosi.
Hosea 2:10
Uje utuambie kama ni Jumamosi aya gani katika Biblia, alafu utegemee wafasiri.
inasema hivi: tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na Sabato na Sabato zake.
Ndio. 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 Na rudia tena hilo andiko. Ndio. Mungu anasema atazikomesha furaha zake zote na sikukuu zake zote na sabato zote.
Na
Mungu atazikomesha, hakuna tena sabato. Sasa kama ipo sabato, uje utuambie ile ukurasa hakuna, toa andiko.
tumalize
Hata zile mnasomaga ukurasa wa Qur'ani, sijui ukurasa fulani, kwanza Qur'ani yenyewe inajitegemea.
mwalimu, tumalize andiko.
Ndio, maliza.
Na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa.
Ndio. Unaona, na makusanyiko yote yaliyoamriwa Mungu atayakomesha. Hakuna cha sabato, hakuna cha makusanyiko, wala sikukuu, wala mwandamo wa mwezi. Mungu amefuta kabisa.
Haya.
Sasa tunaomba mtuletee andiko hapa linaloweka wazi kwamba sabato ni Jumamosi, ukitoa hizo kurasa.
Haya, safi kabisa. Nitampandisha mwalimu wa Kikristo vile vile. Ninaarifiwa kwamba mada ya kesho, ninaarifiwa tu kama mwenyekiti nitangaze, majini ndugu za kina nani? Sasa hiyo ndio mada ya kesho, njooni mkiwa mmejiandaa. Mwalimu, panda dakika 5 uweze kutueleza, je, uliridhika ama inakuwa kwaje?
Nimeridhika kwa sababu amepiga kelele. Yaani wewe mtu mzima unasimama hapa hautuelewi nimeuliza nini? Nimekuuliza swali, kati ya Ijumaa na Jumamosi ni siku gani kwa mujibu wa Qur'ani Mungu kaibariki? Sijakwambia hapo uje useme oh, si wewe.
Oh, lugha ya Yesu
Lugha ya Yesu. Unajua Yesu anasema nini? 16:15 Marko
16. Hii hajui.
15, soma andiko.
16:15.
Yusufu mwambie huyo
Alikuwa Mkristo na hajui hii.
anajua nini?
Inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Soma andiko. Kristo ndiyo sana
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
sadakta, ndiyo, na ishara hizi kwa mwenye kuamini, ndiyo, ndiyo,
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, kwa lugha mpya ya Yesu.
ndiyo, watasema. Kwa nini? Sio kwa lugha ya nani? Wewe hujui, ukimwamini Yesu unasema kwa lugha mpya, si ya Yesu. Yaani unasimama hapa na mtu mzima hata hujui Biblia wewe.
Anasema nimeelewa.
Umeelewa?
Haya, tulieni basi, tulieni.
Haleluya. Mwalimu amemaliza kazi.
Naam.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyo bwana amemaliza kazi. Nimeuliza kati ya Ijumaa na Jumamosi ni siku gani iliyobarikiwa? Wewe nimekutega.
Hakujua. Akaingia mzima.
Umewahi kusoma hii kitabu? Al-Quran al-Karim al-Musamma Tafsir Ibn Kathir fi lugha ya Arabi. Umewahi kusoma? Ama umewahi kuona wewe? Wacha nikuhurumie maana hujui kilichomo ndani. Mwalimu akatoa mbili 65.
Naam.
Amemaliza kazi. Haleluya.
Amen.
Nimekuuliza swali la mtego ukaingia mzima mzima. Swali, kati ya Ijumaa na Jumamosi ni siku gani iliyobarikiwa? Na hiyo tulikuwa tunatafuta. Soma 2:65 aliyosoma yeye.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo ametangazia kumbe amri ni kuheshimu siku gani?
Jumamosi, sio Ijumaa.
Sio siku gani? Jazakallahu khairan. Wewe hata lugha pia. Yaani umeingia mzima. Ehe.
Inasema basi tukawaambia Jumamosi, kuweni manyani wadhalilifu.
Ndiyo. Wale walioasi nini? Ndiyo. Wa nini? Au wanaheshimu Jumamosi? Kwa hivyo ni nini?
Ni nyani. Na kuna nyani ambao hawana mkia wako.
Ukidili na mimi kuwa mwangalifu. Mnaona huyo mzee huyo? Huyo mzee makini sana ukiona amekaa na blue hapo. Lugha ukicheza nayo nacheza nayo unavyokwenda my brother. Umesema walioasi, wewe si mimi, walioasi Jumamosi walifanyaje? Walifanya manyani. Sisi hatuiasi, tunaheshimu, si manyani. Sasa ukija hapa katika lugha yako, kati ya nyinyi Waislamu na Wasabato, nani anaheshimu Jumamosi? Kama ni nyinyi, kama ni sisi, ni sisi na si nyinyi. Kwa hivyo nyinyi ni nani?
Mwalimu, kuna kipengele hapa.
Soma.
Manyani Yanaonyesha kuwa kwa umbo walikuwa ni watu hasa kama huyu jamaa hapa.
ni nini? Ndio.
Tabia zao ndio zikawa Za manyani na nguruwe.
ni nini? Sasa
Qur'ani inasema hivi.
Kwa hivyo hakuna aya inayosema Ijumaa imebarikiwa. Na nakwambia ukweli, niko hapa, Mtume Muhammad hakuanzisha Ijumaa.
Ni kimya, ina maana imeingia point.
Kama anasema uongo, ndio hapa, hiki hapa kinaitwaje? Fathul Bari, Sharh Sahih Bukhari. Muhammad hakuanzisha Ijumaa. Aliyeanzisha Ijumaa ni bwana mmoja anaitwa As'ad bin Zurara. Mji wapi? Wa Madina. Kama umewahi kukisoma, njoo hapa. Wewe. Muhammad hajui Ijumaa, na niko hapa nazungumza mkimwogopa Mungu. Kitabu ni cha kwao, kama hiki ni cha kwangu, naomba imamu, nenda msikitini, nete kitabu Fathul Bari. Kama hakuna, napigwa viboko.